Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, tunawaletea sehemu ya pili ya dua, adhkar na sala ya Mtume Muhammad, ambayo ukiomba kwayo, ukiisoma kisha muombe Mwenyezi Mungu chochote unachokitaka, Mwenyezi Mungu atakupa ukisoma adhkar hiyo. Niwaombe watazamaji wangu, wallahi ladhimu, msidharau hizi adhkari tunazozileta hizi, ni za msingi sana. Mitume ya Allah walitumia sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja sana Mungu kwa wingi, na Mungu akawatoa katika majanga mazito, mambo mazito, Allah akaja akawatoa kwa dhikri ya Allah, kwa utaji wa Allah. Yoyote mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakuwa rafiki yake. Na Allah akiwa rafiki yako, ina maana kile unalotaka basi Mungu anakupa. Dhikrullah. Sasa leo nataka nikutajie adhkar za aina tatu, alafu na swala ya Mtume Muhammad moja. Kisha baada hapo omba kile ambacho wewe unachokitaka baada ya adhkar hiyo na baada ya swala hiyo. Ni muhimu sana Sheikh, na wala mtu asije akaidharau hata siku moja. Na hapa niwaombe wale ndugu zetu ambao wanapita katika darasa zetu hizo wanaangalia, lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe. Kisha baada ya kusubscribe wawe wa mwanzo mwanzo kabisa kuzipata darasa zetu hizi pindi tutapokuwa tunazileta katika vipindi na darasa mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa Qur'ani, huu ni mwezi wa dua. Jitahidi sana kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja zako, kwa shida zako, kwa majambo yako yale ambayo mazito, basi nenda kamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukiendeleza hilo, basi leo tunakwenda kuzieleza hizi adhkari tatu pamoja na hii ya swala ya Mtume Muhammad ambayo wewe mja kama utaifanya hii katika muda nitakayekutajia, alafu muombe Mwenyezi Mungu chochote uone kama hujapata Sheikh. Muombe Mungu chochote alafu wewe uone kama hujapata Sheikh. Tunakwenda sasa kuzitaja kwa haraka haraka na nitakuelekeza namna ya kufanya. Lakini hapa niombe kitu kimoja. Niombe wewe unanisikiliza, jaribu kuchukua karatasi na peni. Kuna baadhi ya nukta muhimu sana wewe unaziandika kwa sababu zina faida kubwa sana baadaye kuwa nazo. Kwa sasa hivi unaweza ukadharau, lakini kwa baadaye zina faida kubwa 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 sana. Kwa hiyo inshallah mimi ninakwenda kukutajia utaratibu wa kusoma. Na dua hii inapendeza sana kama utaifanya muda wa usiku katika mwezi wa Ramadhani. Ina maana saa 8 usiku, saa 7, ama kama hujiwezi kabisa saa 6 usiku naamka, utafanya dua hii. Utasoma hizi adhkar tatu. Kwanza utaanza kwa istighfari. Baada ya istighfari utaileta swala ya Mtume Muhammad mara 100. Nitakutajia ni swala gani. Kisha baada hapo ndio utaleta hizo adhkari 4 ambazo ninakwenda kukutajia hapo muda si mrefu. Jambo la kwanza kabisa hapo ndio chukua karatasi na peni sasa twende. Na niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu wa subscribe ili waweze kupata faida ya mada pindi tu tutakapokuwa tunazitoa. Midhali wewe umesubscribe utakuwa wa kwanza kuzipata. Yaani gusa hiyo alama ya kengele hapo, mara mbili utakuwa tayari kwamba wewe kila mada itakayotoka basi utakuwa wa kwanza kupata mada na darasa kama hizo zitakuwa hazikupiti. Tunaanza sasa. Jambo la kwanza utachukua udhu wako vizuri. Ukishachukua udhu vizuri, utakaa kwenye msala wako, alafu ni sunna kuelekea kibla. Japo hata kama utaelekea sehemu nyingine yote sio tatizo, lakini inapendeza elekea kibla. Ukishaelekea kibla, utaanza kusoma swala istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukishasoma astaghfirullah mara 100, sehemu ya pili sasa utaleta swala hii ya Mtume Muhammad, nami hapa ninakusomea neno moja moja ili uweze kushika na uweze kukamata. Utasema Allahumma Salli salatan kamila, Allahumma salli salatan kamila wasallim tasliman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi luqadu wa tanfariju bihi alqurab wa tuqda biha aw tuqda bihi alhawaij wa tuqda bihi alhawaij wa tunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim. Narudia tena, wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim. Hapa narudia tena hapa, wa yustasqa al-ghamama, wa yustasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim fi kulli lahmati wa nafsin adada ma wasi'ahu ilmu Allah. Utaishia hapo, utaishia hapo. Baada ya hapo sasa utasoma adhkari hii sasa, utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza hiyo mara 100 utasema neno hili, Allahu latifu bil ibadi yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab. Neno hili utalisema mara 4444. Ukimaliza hapo sasa tena utasema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi walazim. Hii utaisema mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hapo utasema tena Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Hii utaisema mara 10. Hii swala ya mwanzo niliyosoma hii utaisoma mara 10. Baada ya istighfar, astaghfirullah astaghfirullah mara 100. Alafu hii swala ya mwanzo utaisoma mara 10. Baada ya hapo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara 100. Baada ya hapo subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim mara 100. Ila ile Allahu latifu bil ibadi yarzuqu man yasha'u bighairi alhisabi utaisoma hiyo mara 4444. Kisha baada ya hapo sasa omba chochote kile ambacho kwamba unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi lazimu Allah atakujalia na Allah atakupa kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kikubwa, tanguliza takwa, tanguliza ikhlasi katika dua yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika ile ambalo kwamba wewe unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuishie hapa inshallah, tukutane katika darasa lijalo, na kila yule ambaye atapita sehemu labda akawa hajaelewa vizuri, basi atafuta njia ya mawasiliano kwa ajili ya kueleweshana vizuri. Usisahau kusubscribe vile vile, na usisahau kulike biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.